Yaani kati ya viongozi ambao tuko nao kwenye nchi yetu na tumebarikiwa kuwa nao wenye hekima kubwa sana ni pamoja na Dr. Biteko. Hii ni pongezi kwake. Mara nyingi ukimsikia akiwa anaongea, most of the time anahamasisha sio tu kwa ajili ya wizara aliyoko au kitengo ambacho yuko nacho specifically, bado anaongea na wananchi direct kwamba vyovyote vile kuna maisha ambayo inabidi tujue ili tuende, inabidi kuna vitu tuende navyo sawa ili tujenge taifa ambalo liko imara.
Twende.
Na taifa imara linaanzia wapi? Linaanzia chini kwenda juu.
Fally Ipupa ana wimbo wake inaitwa In Minute. In Minute maana yake dakika.
Moja.
Inavyoanza wanaimba wanakuambia kitoko ezali elamba nzambe alatisaka moto nyonso te, kasi ezali kitalatala moto nyonso akoki otala e.
Hapo unaongea sasa wimbi eh?
Akimaanisha kwamba urembo ni kama nguo ambayo sio kila mtu Mungu alimuvalisha, ila ni kama kioo, sisi wote tunaweza tukakaa tukafanyaje, tukakiangalia.
True. Tukaangalia
Na mimi nasema Biteko azali mutu bien, aza mutu bien. Tunasema nataka nipadie masentesi tena na kitoko ezali elamba oyo Nzambe alatisaka moto. Biteko azali mutu bien, Nzambe asalaka moto nyonso te, kasi azali kitalatala moto nyonso akoki kotala. Manake ni kitu gani? Biteko ni kati ya watu wazuri sana ambao Mungu aliwaumba. Huko naona eh?
kwa Tanzania.
Sio kwamba kila mtu alimuumba mtu kama Biteko mtu bien, ila ni kama kioo ambao sisi watu wengine ambao hatuna uzuri kama ya Biteko tunaweza tukakaa tukafanya kitu gani, tukaangalia. Kati ya wasaidizi wa serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watu ambao huwezi kuta watu hata wanaongea tofauti juu ya yeye, ila zaidi wanaongelea juu ya utendaji wake kazi ni pamoja na Dr. Biteko. Hapa tumemwona alikuwa anazungumza, ilikuwa ni katika ziara yake ya kijimbo kule jimboni kwake Geita, akiwa Runzewe Magharibi, napajua huko kati ya sehemu ambayo imechangamka sana. Akizungumza katika ile ziara yake ya siku tatu ambayo alianza Jumapili, Jumatatu na Jumanne ndani ya wiki hii. Alizungumza na wananchi vitu nyingi sana, lakini kubwa ni kueleza yale ambayo serikali iko nafanya ndani ya jimbo. Vile vile akazungumza na wananchi kuambia kitu gani ingine ambayo wako nataka. Akazungumza na wananchi, kuna yale ambayo ilitekelezwa alafu ikatokea uharibifu, kwa maana ya kwamba mfano labda panao mabarabara ilijengwa alafu ikatokea mvua labda za mafuriko ikaharibu, na mpango ni upi ya kuona kwamba wanarudisha tena mwenye ile Na ndio maana unaona hata jinsi alikuwa anaongea watu wanafurahi sana, na watu walipata mpaka nafasi ya kuweza kuuliza maswali.
Barabara ziwe nzuri. Yeah.
Hiyo ni mfano wa kiongozi jinsi anatakiwa kuwa naye.
Anatakiwa kuwa.
Huwaga ana slogan yake, anasema kusema na kutenda, koloba na kusala. Kifupi yake K ni K. Ndio uliona nguo yake imeandikwa K ni K, ukauliza pale maana yake ni ndio hiyo kusema na kutenda, ndio slogan yake. Sio tu mtu unaongea, je, uko nafanya? Nitakuya saa 2 alafu saa 2 nafika hatukuoni na simu upokei ama upatikane.
Ndio.
Uko naona kusema, lakini sasa yeye anakuwa ni kiongozi bie sana, na ndio maana hata president anemwamini amempa kofia mbili kama waziri ya nishati, lakini vile vile kama nikwambia kitu moja juu ya Biteko, ni kiongozi ambaye huwa anafanya kazi yake bila kufanya kitu gani?
Na naibu waziri mkuu. Kelele.
Yani kuna ile anafanya kitu hii, unajua kuna tabia ya watu wengine. Hii ni tabia tu ya sisi mwanadamu kwamba ukifanya kitu una force, unataka watu wajue na waweze kuongelea ile kitu, tofauti na yeye.
Ya mtu binafsi.
Na ni mtu ambaye wanapenda kufanya kazi na mashirikiano, kwamba ikitokea labda inatakiwa tujenge kiti, yeye akasupport ajenge kiti, huwa hataki watu waseme kwamba
Kiti kimejengwa na
na mimi, ila anasema hivi kwa sisi tulijenga kiti, the Bantu ilijenga kiti, sio kwamba Petit ama Kido alijenga ile kiti mnaona pale, ila Bantu ndio ilifanya kitu gani?
sasa ndio shemeji yangu nikupige.
Sawa sawa, inakuwa iko Ni kitu ya kuigwa sana.
True, lakini pia kuna kitu kizuri amekizungumzia sana hapo ambacho nimeona watu wengi wamekuwa wanakidiscuss kwamba amewasisitiza hapo masuala ya kupendana na kuthaminiana.
Upendo ya solo.
Ametoa mfano mzuri haswa tena ule kwamba una uhakika uliyekuwa naye sasa hivi akipewa nafasi nyingine na Mungu akuchague atakuchagua wewe. Watu tunavumiliana kwa mengi na huwezi pendwa na watu wote.
Na watu yote yale kweli.
Kuna watu tu wanakuchukia. Sasa wewe inabidi ufocus on the right side kwamba mimi niko hapa kutekeleza haya, focus.
Na
Kwa sababu ukianza kuangalia Petit anasema nini, huyu wa huku pembeni anasema nini, hatutafika, hatutasonga.
alobini ni kweli. Watu tumekuwa na tabia ile ya kudili na wanaotuchukia. Mtu fulani ananichukia ndio unataka udili naye. Yeye anatuambia hapo ehe.
Nitamuonesha itakuwa hivyo.
Hate fatana wale watu wanaokupenda. Ndio dili nao wale, kwa sababu mko mozana nzela muko na njia moya.
Moja
Sasa unadili na watu wa pembeni, watu ambao wako na jila sijui ya wewe. Unapoteza muda, utajipotezea malengo, mwisho wa siku yakuta unapoteza kila kitu. Ila watu wanaokupenda watakusupport.
na mtaenda sawa. Unajua watu wanaokuchukia au wabaya wako wapo kukupa chachu. Hawapo hapo kwa ajili ya kitu kingine chochote, wapo kukupa chachu. Yaani mtu anayekuchukia yule anakupa vitu black and white kwamba huyu ABCDFG. Sasa kutoka kwao unaweza kuangalia vitu gani maybe ni vya kweli, unaona vinahitaji marekebisho, vinahitaji kudevelop, vinahitaji kufanya nini, unaenda navyo. Usianze kudeal na mtu. Ukianza kudeal tu vitu vikawa personal, hatufiki popote, hatutapata maendeleo sisi, sio maendeleo ya nchi wala maendeleo binafsi. Kwa sababu wewe kazi yako kila siku utakuwa kukimbizana na wanadamu, na wanadamu hawachoki. Wanadamu wapo hapa kwa mabaya na mazuri, hawanyamazi hawa, hawaachi kuongea hawa, hawataacha kukusema pembeni, hawataacha kufanya kile ambacho wanakifanya, kwa sababu huo ndio ubinadamu. Hautapendwa na watu wote, hautathaminiwa na watu wote, ni wewe tu kuchoose kundi lako. Dr. Biteko hapa amesema, Petit amesema, angalia watu ambao mko kwenye gari moja.
Ya solo.
Hawa safari yetu ni Kariakoo. Tunajua Kariakoo ndiko tunapoenda. Akatokea mtu humo ndani for some reason ana chuki binafsi, kero, amekerekwa, moyo wake hauko sawa, shusheni fire.
Ni kweli.
Shusheni safari yake ishie hapo, aende.
Ni kweli.
Usikeri mavitu, don't carry things ambavyo
Fally Ipupa ana msemo yake anasema kakipa kakokolo.
hello.
Kakipa kankokolo, yani kakipa kankokolo.
Kakipa kankonko.
Maana yake ni mtu ambaye ujali, ukisikia kwamba mtu akisema yule kido ana wanaume nyingi, ujali.
Sijali we unao na we tafuta wako, tuwaone, tuwapambanishe.
Yani kwamba ujali wala uwajibu wala uchukii, kakipa kankokolo. Unaachana nao, vitu iko naenda.
Mimi ndo kakipa kankokoro.
The Bantu, The Bantu.